Ili tuweze kutengeneza sisi kizazi cha wachezaji wazalendo ambao wana uwezo wa juu.
Mimi kwangu nilikuwa napata kutazama kikosi cha Yanga kilivyocheza kwa mchezo wa karibuni. Taratibu Gamondi ameweza kuseti wachezaji kwa mbele. Tumeona sasa Pacome ameclick, Stephane Aziz Ki ameclick, Max ameclick, Moloko anatafuta ubora wake wamalizia pale kwenye nafasi ya ushambulizi, ndo Musonda na kina Konkon wanabadilishana muda. Skudu akirejea, watu wanasema itambidi sasa sio jezi namba 6, inabidi apambane kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa quality ya Skudu na namna ambavyo performance ya sehemu ya ushambulizi wa klabu ya Yanga, unaona nafasi ya Skudu itakuwa rahisi akirejea?
Kwanza kwa kocha ambaye anajielewa, mchezaji yoyote hata kama alikuwa ni wa kikosi cha kwanza, anapokuwa ameumia, anaporudi kwenye kikosi huwa lazima aonyeshe kwamba amerudi, na kurudi kwake ni vipi. Anapewa nafasi ya dakika chache za mwisho 10, anaongeza 15, 20, baadaye anaangaliwa kama anaweza kuanza. Ili uweze kuanza, manake zile dakika unazopewa, kwa sababu tayari una ile trust ya ulikuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Ile trust ulionayo utapewa zile dakika 15. Ukizitumia vizuri unaongezewa, ukitumia vizuri unaongezewa mpaka unafikia mchezaji wa kuanza. Hiyo ndio maana ya kutafuta namba kwenye timu. Lakini kama zile 15 unapewa unafanya vibaya, na unapewa tena 10, 20 unafanya vibaya, maana yake kila mechi itakayokuja utakuwa unapewa hizo hizo, na baadaye itawezekana ukakosa kabisa. Hiyo ni kazi ya mchezaji yoyote anayetoka kwenye majeraha, hata kama alikuwa tegemeo, kuanza kutafuta namba tena upya. Hapa maana yake utawatoa aina ya wachezaji wachache sana, ndio niliokuambia sasa ile world class. Mtu kama Zidane akirudi kwenye kikosi, so hiyo ni uhakika kutokana na type yake yeye. Lakini Simba wala Yanga hawana Zidane, si ndio? Au hawana Ronaldo wala Messi. Mchezaji yoyote atatakiwa kutafuta namba pale anapokuwa anarejea kwa kumuonyesha kocha kilicho sahihi. Kocha anachotaka ni kile kinachofanyika kwa ubora, kwa jinsi alivyokuwa yeye amekipangilia. Skudu akirudi, hiyo obvious lazima atatakiwa kutafuta namba katika kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga umeona hata mechi ya jana, nimeona ni hadi yeye mwenyewe ameingia. Max.
Anaingia jioni, akatengeneza goli la 4 la Pacome kama sikosei.
Max ameingia. Hii maana yake Mimi Mwamba kwa kweli namkubali sana kwa type ya uchezaji yako. Na ndio maana
Master anaitwa anachomekea masaa yote.
Nasikia anachomekea kwa mtania kama hadi taulo, si ndio? Yaani nimeambiwa bana, unajua Max mimi toka mwanzo. Nafikiri ndio nilikuwa naona anakuja kuwa star wa Yanga. Ni yule mchezaji ambaye akicheza anacheza a straight football. Hakuna mbwembwe, hakuna nini. Nafikiri mara ya kwanza hapa niliwaambia kwamba mimi ukiweka Max na Skudu mimi namchukua Max. Lakini kama timu imeshashinda kama jana vile Yanga wameshinda zile 5, basi ungemuingiza Skudu kupata na burudani, mpira na burudani, si ndio? Lakini naamini kabisa ya Gamondi sasa hivi utamwona anaenda anatanuka. Kikosi chake kinaenda kinatanuka. Kwa maana ameshajaribu huyu huyu huyu, na unaona amemweka Max nje kwa maana anamwamini zaidi. Alikuwa anataka waone na wengine watafanyaje. Kwa hiyo maana yake tayari aenda anatanua wigo wa kikosi chake ambao itakuwa advantage na faida kubwa zaidi, kwa sababu Yanga ina mashindano matatu. Ina Champions League, ina ligi kuu na kombe la shirikisho la hapa Tanzania, si ndio? Unaona Mapinduzi ni burudani tu. Unaweza ukapeleka hata vijana kule. Unaona huko mashindano wewe unajua mwenyewe mbuzi atakuelezea hayo. Kwa hiyo mashindano kwa haya ndio mashindano yenyewe. Kwani ni uongo au?
Kweli.
Au ndio mnaogopa nyewe ukisema ukweli utavunja muungano? Ni ukweli tu, hata uhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo mashindano yanayotambulika ni haya matatu ambayo ni makubwa. Kwa hiyo kwa kikosi alichonacho sasa hivi unaona kinazidi kutanuka, kwake itakuwa ni advantage baadaye.
Hakuna yote wa mkopo kwenye kikosi cha Yanga, maana ulituambia Mahela wa mkopo.
Kama unajua Hawa sijasikia chochote cha mkopo.
Hao walioingia.
Ngoja kwanza nifunge hapa. Sijasikia mtu wa mkopo, maana ukisema mkopo watu wote wanakasirika. Nafikiri baada ile ya kwangu umesha labda hawachukui wa mkopo tena. Ya, inawezekana. Lakini mkopo kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Yaani hauwezi ukaona timu haijatoa mkopo au haijachukua mkopo. Inawezekana ikatokea kwenye msimu mmoja, lakini misimu mingine miwili mitatu ni lazima itatokea tu. Ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira. Mbona Simba wana mkopo yule nani yule Baleke, si ndio?
Jean Baleke. Bado mpaka sasa mkopo.
Maisha yanaendelea. Kwani wewe imeisha lini? Maisha yanaendelea. Huo ndio mpira, ni kitu cha kawaida. Na ndio maana ulisikia Yanga wanataka kuwatoa mkopo nani Juma na Akakataa.
Shaban na Bangala.
Kwa hiyo mkopo unaweza ukatoa, mkopo unaweza ukachukua. Ule unaona zile kelele zote zilienda, lakini mimi nawaambiaga hakuna kinaweza kuushinda ukweli. Hii imekwenda, imeisha, tunavuka kwenye nyingine. Sasa tuko kwenye Yanga ya Gamondi, tusonge mbele.
Msuva. Ni kweli Simba na Yanga wana uhitaji wa Msuva ama ni kwa sababu wamemuona yuko ana timu, ama kuna mmoja ana uhitaji wa Msuva, mwenzake anaamua kwenda kuharibu dili?
Mimi ninachojua, kwanza Msuva akiamua kubaki nyumbani mimi nitamshangaa. Akiamua kubaki hapa Tanzania simuingilii kwa sababu yeye ana maamuzi yake.
Akiamua kucheza Yanga au Simba, mimi naweza nikasema sasa hivi sio wakati mzuri kwa Msuva kucheza Yanga au Simba. Msuva sasa hivi bado hajafikia kwenye ile time ya kurudi nyumbani. Na bahati nzuri ana ofa. Ana ofa ambayo mimi naijua, ofa ya USM Alger.
Na JS Kabylie pia Algeria.
JS Kabylie na mimi nimeisikia, lakini nyingine nilisikia kwa uhakika kwa sababu niliongea na mwandishi wa kule. Na nilikuwa mambo yetu kujua Taifa Stars itaenda kucheza kule. Sasa kujua tu hali ikoje, nilikuwa najaribu kumuuliza kuhusiana na kule itakapocheza Tanzania, kilomita ngapi kutoka wapi kwenda wapi, ili aweze kunielezea. Unajua ili uwe na connection nzuri kama mwandishi lazima uwe na waandishi wenzako wa nchi mbalimbali ambao utaweza kuzungumza nao, na wao wakiona shida hapa watakwambia labda kutoka Zanzibar sijui vipi au Simba imefanyaje, kuna vitu nawe unakuwa unawaambia kuwapa zile hints. Sasa alipokuwa ananifafanulia ndio nikamuuliza, akasema sisi tunajua kabisa kwamba USM Alger ndio wanamhitaji Msuva. Na hata kuna mazungumzo kwenye press conference siku moja walisema kwamba ni kati ya wachezaji wanatarajiwa kama watafanikiwa kuwapata, na nilivyofuatilia ofa ni nzuri sana. Nisiamini hizo fedha kama wanaweza kumlipa Yanga au Simba. Lakini tumesikia tena JS Kabylie umeisema hiyo. Lakini nilisikia mimi tena kuna timu nyingine ya Misri inamhitaji. Sasa kama na hiyo Belouizdad tena maana yake ni timu kama 3 4 zote za Afrika Kaskazini. Mimi ningemshauri kama ningekuwa na bahati ya ni mdogo wangu tunaongea, lakini kwa sababu mmeniuliza hapa, kama angeniuliza ushauri ningemwambia nenda kakipige nje kwanza, huku baadaye utarudi tu, kwa sababu tayari Msuva alichokitengeneza ni sehemu ya kuwashawishi wengine kwenda kufanya vizuri. Na umemwona kila akirudi kwenye timu ya taifa amekuwa ni msaada mkubwa sana. Maana yake kuna kitu amejifunza tofauti na alivyokuwa hapa. Kubaki Msuva sasa hivi Simba au Yanga au Azam au timu yote ya Tanzania, naona bado muda haujafika.
Lakini ligi yetu bora tunaona kuna wachezaji wanatoka kaskazini wanakuja kucheza huku, lakini naye pia ni nafasi yake ya kucheza ili kwa ajili Simba na Yanga wanacheza kimataifa na wanafanya vizuri.
Ni kweli, lakini ligi aliyokuwa anacheza mara ya mwisho hapa Afrika ilikuwa ni ligi ya Morocco. Timu aliyokuwa anaichezea wameshakuwa mabingwa wa Afrika.
Wydad Casablanca.
Exactly. Kwa hiyo maanake alikuwa anakuchezea Msuva ni bora kuliko kwetu, na anapotakiwa sasa hivi Msuva ni bora kuliko kwetu. Kwa nini asiende kule bora? Mwacha aende kule, atakuja kuongezea kutuimarishia ligi yetu. Lakini aende akacheze kule ili baadaye atakaporudi huku, kama ataamua kuwa mchezaji wakati anamalizia au ataamua kuwa kocha, atakuwa na vitu vingi zaidi amejifunza ambavyo vitakuwa na faida kwetu na mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Mshauri Onana.
Onana bwana,
Si Neymar huyu wa Simba anaitwa?
wanamuita Neymar.
Ana Neymar hivi.
Kwa nini mnapeana majina makubwa makubwa haya?
Tuna Zidane sasa hivi tuna Neymar, ligi namba 5 barani Afrika hii.
Zidane hao wala hamna Neymar. Hakuna hiyo level ambayo imefikiwa hapa. Achaneni na mambo yenu. Ushabiki wenu wa kuhemka hemka. By the way, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mchezaji ambaye kama akiendelea anavyocheza hivi hataiweza ligi ya Tanzania.
Anaendaje kwenye
Ni mtu ana paniki kwa wepesi sana. Unajua mchezo wa mpira sio kama draft. Umewahi kusikia watu wanacheza draft wanagusana? Kila mtu kwa time yake. Tena huyu anacheza anamwachia mwenzake. Football lazima uguswe, ugongwe. Kuna maneno ya maudhi kwa nyinyi ambao mchezo Uswahilini na kote mnajua. Football ndio iko hivyo namna hiyo. Hata kwenye hiyo world class bado watu unakumbuka issue ya beki nani yule?
Materazzi na Zidane?
Materazzi na Zidane, si umeshaelewa? Haya maneno yanatokea. Sasa haiwezekani kukaa kuna mtu yani yeye akiguswa au akisukumwa ana paniki, anakuwa mkali, yani anatoka kwenye mchezo. Ukiangalia kama mechi na Dodoma Jiji, alitoka mchezoni kabisa.
Dodo.
Na inaonekana kabisa labda tu aligonga gonga. Hapo bado hajakutana na timu za jeshi. Kina Afande wale gonga kule. Hivi mnamkumbuka gole beki katili? Zile design za kina Tambwe. Muulize siku moja mkikutana na Tambwe, muulizeni story ya Tambwe na Ruvu na Prisons nafikiri. Akina Nurdin Chona wale. Au rafiki yangu ule mimi nafurahishwa sana beki wa Prison Jumanne Elfadhili, ananivutia sana.
Jumanne.
Ni kati ya mabeki ambao kwanza ana nguvu, afu anacheza vizuri, ana mpira na uweza. Type ya wachezaji hao kama akikutana na hao sasa itakuwaje? Si ataomba po wao atamkaba mtu apigwe red card. Kwa hiyo kuna kitu anatakiwa ajifunze kuhusiana na mpira, na hii ndio tunasema kuzoea mazingira. Tanzania inabidi uwe na nguvu, sawa, uwe bora, na ubora ule uliokuwa unatoka nao Rwanda lazima uboreshe ili uwe bora katika ligi ya Tanzania. La sivyo unaweza ukibaki na ubora wa Rwanda, maana yake kwenye ligi ya Tanzania utabaki kwenye kiwango cha kawaida tu, hautakuwa tegemeo kwenye timu. Lakini akiamua kujiboresha, akaamua kukubali na kuyameza mazingira ya mpira wa Tanzania, mimi naamini kati ya wachezaji bora na atakuwa msaada kwenye kikosi chake.
Ile swala mashabiki kwamba anacheza na jukwaa,
Hata ile ndio type yake ya kucheza, hawajamjua tu.
Ndio Neymar.
Ndio type yake ya kucheza. Sasa kama nyinyi mnamuona Neymar sawa, lakini kiwango cha Neymar hata robo hajafikia. Lakini hiyo ndio type yake ya kucheza na amekuwa kwa msaada kwenye timu. Kwa hiyo Sasa mashabiki hawawezi kumbadilisha mchezaji amecheza miaka sijui mingapi aje abadilike kwa ajili yako.
kwa mashabiki wasilalamike.
Wao wamvumilie, waangalie na msaada au hana. Kocha anamuona mazoezini, atakuwa na nafasi ya kumrekebisha. Unaweza kutaka kumrekebisha sana, mwisho ukamtoa kwenye njia ndio akawa hovyo kabisa.
Mimi nataka nirudi ambako niliwahi kuzungumza na wewe. Hapa hapa tulizungumza tukataja kuhusiana na misumari, Kramo, ukasema mambo ni ya mitaani, mitandaoni wewe huyaamini sana. Lakini inasema pia kwamba Robertinho bado anahitaji kiungo ulinzi. Anasema Leonardo watatu tu ambao ni Putin na Mzamiru ambao ndo Wandewa. Alafu kaingia mgeni Ngoma. Kitazama kule Yanga kuna Mudathiri, kuna Aucho, kuna Fredi, kuna Mkude. Anaamini siku nikatokea kwenye mashindano makubwa nikammiss mmoja wawili, ta struggle. Anaamini tunaweza tukaondoa Moses Phiri au Peter Banda tukaingiza mtu hapa katikati.
Hamisi yupo.
Ndio anaona ubora sasa. Yaani hapo ubora. Hamisi Abdalla ambaye mpira alika juu hapa kwenye utambulisho akamsumbua. Anaamini kile chuma pale.
Ngoja nikwambie.
Niambie.
Waingereza nafasi ya kiungo inaitwa hub. Kwa maana ya kiungo cha ukabaji. Ile ndio hub ya timu. Wale watu hawahitaji danadana. Wale hawahitaji, unajua tena hata usishangae hivyo, unakumbuka nani alishindwa kupiga danadana? Nani yuko sasa hivi yuko PSG, Dembele.
Dembele.
Sasa Dembele si mtu kabisa, lakini danadana zilimshinda.
Barcelona pale.
Forget about danadana, hizo ni show. Tuje kwenye kazi. Hamisi amecheza Botswana, amecheza Swaziland, amecheza timu ya taifa. Sawa, hauwezi ukasema hiyo ni level ndogo. Bado kocha hajamwamini na naamini amekuwa akimwamini anamuingiza mara moja moja. Bado atakwenda kuwa msaada kwake. Mimi ninaamini watu wa kucheza zile namba pale, ile nafasi pale bado wanao. Kwa kuanzia sasa hivi kwenda kwenye dirisha dogo, mimi naamini kabisa nafasi bado ipo ya kucheza vizuri. Na kusema kumtoa Phiri, labda Banda. Phiri bado, kwa sababu Banda bado anakuwa naye ameona kwamba hakuwa na nafasi zaidi kwenye timu. Amekuwa na bahati mbaya na Simba labda.
Kramu anatajwa ikiwezekana aende.
Kramu sidhani. Kwani Kramu nini kimemshinda? Hebu niambie, maana mimi nasikia. Si nimeambiwa amepata matatizo.
Sasa mtoto wa Kariakoo anakuambia.
Kramu anasema kwamba ukifika muda wa mechi anaumwa.
Yeye mwenyewe ndo akasema.
Akifanya mahojiano na mtandao.